So tunaambia viongozi, tembea Kenya mzima, na kama upendi watu wengine wote, hata ukitembea hapa, because ukizungumza from one area, ujue kwamba kuna watu wa, kwa sababu sisi jamii tunaishi kila mahali. Hapa vile tumesimama hapa, kuna jamii ya Mkikuyu ambayo imeishi hapa. Ukweli uongo? Kuna jamii ya Mkisii ambayo inaishi hapa. Ukweli uongo? Sasa wakati mimi nikija kule Kisii, nianze kuongea tu Kisii peke yake, nani ataongea juu ya Wakisii ambao wanaishi hapa? Ukienda Central uongee juu ya Wakikuyu peke yake, yule Mkikuyu anaishi Kangundo, nani atamtetea? Kwa sababu kwa Kangundo yeye ni minority. Ama namna gani? Kama wewe ni Mkamba unaishi Kisii, kwa Kisii wewe ni minority. Sasa nikijipiga kifua juu ya kabila yangu sehemu fulani, yule memba wa kabila yako mwenye anaishi area nyingine, nani atamtetea? You know, we need to be very careful. Tafadhali, tuache kukua selfish, tuache kukua tribal, tuache kuzungumza na chuki, tueleze watu juu ya budget, share ya watu ni ngapi, share ya watu wa Ukambani ni ngapi, na tuko na ministers wa kutusaidia kudisseminate that information. Sasa namna hiyo. So kwa hayo machache na mengi, nimeambia wale viongozi wa mukabila, wanaitwa makabila ama mukabila. Tunaambia yule kiongozi wa mukabila, hata Wakamba wanakutaka, njoo uwasalimie. Kanisa hatujamaliza kujenga, njoo. In fact, hiyo uwanja inahitaji kupandwa nyasi na itengenezwe vizuri na imwagiwe maji. Njoo uwasaidie na usikuje kulia. Sawa sawa. Sasa ninapotoa hizi pesa, nataka sasa nimkaribishe kabla sijatoa pesa. Unajua nilisikia huyu kiongozi ambaye anaenda kukaribisha viongozi wengine juzi wakisema jana ati sijui watamng'oa kiti yake kule bungeni. Unamng'oa kiti yake sisi tukiwa wapi? Wewe si ujikaze hata ufikishe wabunge 5. Sasa wewe unatembea na wabunge wanne wanne kutoka area moja. Utakuja kumanage aje majority leader wa National Assembly mwenye anatembea na hai, jaribu. Ichung'wah mwenye amekuja hapa kutuletea pesa ya kanisa, ujaribu wewe. Hata maombi ya Father haiwezi kubali. Ama namna gani? Huyu jamaa ametoka function mbili, mbili, hii ni ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori. Alafu wewe mnaketi mahali hujui hata wabunge ni wanne uko nao, wanne. Wanne. Atakuja kutishia Ichung'wah. Umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national. Na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Let me ask you, kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national? Kwa sababu ni kama Ichung'wah akikuja hapa aseme mpepte stima, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Ichung'wah akisimama aseme tuache kutumia kabila yetu ku blackmail president na kukua selfish, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa, watu hata wanakusaidia utembee hata ujue kuna Wakamba, kuna watu hata wajui kuna kabila zingine Kenya. Utembee hata ujue kuna Wakisii, utembee hata ujue kuna Wajaluo. Sasa unakasirika tunaanza kupangia Ichung'wah. Ai, ai, ai. Hiyo siku ukijaribu utajua Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu.